Taarifa za KTN leo jioni ya siku ya Jumanne. Siku chache baada ya KTN kuangazia masaibu ya shule ya msingi ya Nachurur iliyoko sehemu ya Pokot Mashariki, kaunti ya Baringo, taarifa iliyoibua hisia mbalimbali, shirika la The Standard Group limetoa nambari kuchangisha fedha za kutoa msaada kwa shule hii. Shule ya Nachurur haina madarasa ya kutosha, hali inayowalazimu wanafunzi wake kutumia mawe kama viti na kufanya masomo yao chini ya mti. Mwanahabari Kamche Menza na taarifa hiyo. Lakini kumbuka pia nambari ambayo ungependa labda kushiriki kimchango ni 505601 bila shaka.
Ndio hali ngumu wanayoendelea kupitia wanafunzi hawa eneo hili la Pokot Mashariki, Tiaty.
Tena.
Mawe ndiyo viti kwao, hasa wanafunzi wa madarasa ya chini, ingawa wale wa juu pia hawana afueni ya haja. Chumba kimoja kwa madarasa mawili tofauti. Walio darasa la 8 sasa walivumilia tabu hii na hali haijabadilika. Inaarifiwa eneo bunge la Tiaty limepokea shilingi milioni 877,374 na shilingi 51 tangu mwaka wa 2300 hadi sasa. Baada ya KTN kuangazia taarifa hiyo, hali kadhalika gazeti la The Standard, kulizuka hisia kali kutoka kwa wakosoaji wa serikali ya kaunti pamoja na viongozi kutoka katika sehemu hizo katika mitandao ya kijamii. Wakuu wa elimu Baringo akiwemo mkurugenzi Daniel Mosbey kwa njia ya simu wameeleza kuwa hawakuwa na ufahamu wa shule hiyo kwa kuwa eneo hilo limekumbwa na hali ya ukosefu wa usalama siku za nyuma, ila wanapania kuanzisha mpango wa usaidizi. Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Paul Lonapangole ametakiwa kufika katika afisi za elimu kaunti ya Baringo kueleza hali halisi ya shule hiyo. Kufikia sasa, hata hivyo, shirika la The Standard Group limetoa nambari ya kuchangisha fedha za kutoa msaada kwa shule hiyo, nambari ikiwa ni 505601 Nachurur Primary School Fund. Kwa sasa wanafunzi watalazimika kujikaza zaidi, wakitumai kuwa mlango wa heri siku moja utafunguka.